VANESSA MDEE alishare a video ya mwanaume wake, baba wa watoto wake. Sisi sijamuoa bado eh? Yeah, alishare a video ya baba wa watoto wake akiwa na watoto wake wanaogelea na nini. Family time. Sasa walimwengu wasivyokuwa na dogo wakaanza, oh, huyo mtoto mweusi sana. Oh this, oh that. Jamani, walimwengu punguzeni maneno, mna maneno sana. Mnachosha bana. Sasa Vanessa akaona isiwe tabu, nyinyi mnaongea sana, fine, I have an medicine for you. So amewatolea uvivu bana. Unaambiwa Vanessa amewachamba, kawachamba kweli kweli. Nyinyi si mnapenda kusema watoto wa watu. Amewatolea uvivu, kasema maneno hayo, mniache. Yani kusema nisemeni mimi la no, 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 don't come to my kids. And msimseme mwanangu, rangi yake ndo iko hivyo na ni nzuri, anapendeza kweli kweli. Hata angekuwa mweupe angependeza vile vile. Lakini mwanangu ndo huyo, na sitaki hayo maneno yenu tena. Kawaita wajainga nyinyi. Wajainga nyinyi, acheni kumuita mtoto mbaya kisa rangi. Are you guys okay? Are you out of your mind? Anyways, Vanessa huyo hapa, msikilize vizuri kwa sababu mnaweza mkasema na create a story, but I have Mdee's daughter here. Msikilize alafu you will drop your comment there. Kwenye comment box hapo hapo chini. Yeah, utaacha comment yako hapo. Exactly. Hapo hapo. Bye bye.
Ignorant. Kuna wajinga na ndio ni ujinga na upumbavu. Naanza kuzungumzia rangi ya ngozi ya mwanangu. Mwacheni please, mwacheni hiyo primitive thinking yenu. Nino, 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 muibakizieni huko huko, mwacheni mwanangu. Rangi yake ni rangi yake na ni nzuri. Kama hivyo rangi yangekuwa mweupe na rangi yake ingekuwa nzuri.